Karibu sana katika episodi yetu ya 5 katika simulizi ambayo inamzungumzia Shadrack na Fatuma. Kama unakumbuka tulipoishia, Shadrack ameshuka kwenye gari, mara amemwona Fatuma, wakati anamkimbilia akawa amepotea Fatuma katika mazingira ya kutatanisha. Tusonge mbele twende tukaangalie alipomtafuta alimpata, na kama alimpata alimwambia waachane au waendelee pamoja. Karibu sana. Shadrack anasema alipoendelea kumtafuta hakumpata, akaamua kwenda nyumbani kwake kupumzika. Wakati amepumzika akapitiwa na ndoto. Ndoto inasema hivi: wakati amelala akaona yuko kwenye sehemu ambayo ni sehemu kubwa ambayo ina watu waliovalia mavazi mbalimbali. Wengine wamevaa nguo nyeusi, wengine nyekundu, wengine nyeupe. Alipoendelea kuangalia akaona binti anakuja, anajifanya anataka kumhagi, kumbe nia na madhumuni amchome kisu cha shingoni ili afe. Shadrack akawa ameshtuka. Anakuja kushtuka amedondoka kitandani, uso umevimba. Hivyo akawa amemaliza siku 3 bila kutoka nje. Lakini alivyotoka nje, ghafla akakutana na ndugu yake Amos. Amos akamwambia, ndugu yangu, mbona unaishi maisha magumu ambayo ni maisha hayana idadi? Yaani ni magumu mpaka kiasi ya kwamba hayana idadi. Shadrack akamuuliza, kwa nini unasema hivyo? Amos akamwambia, achilia mbali na hizo tamaa ulizonazo. Kama wanawake wapo, kama wanawake wapo. Kila chochote unachokitafuta hapa duniani kipo, ila kinahitaji fuate utaratibu. Ila wewe unaenda vibaya, ndio maana unakuwa hivyo. Kulingana na Shadrack bado amevimba uso na ana hasira ya kuota mpenzi wake ndo alitaka kumpiga kisu cha shingo mpenzi wake Fatuma, akawa amekasirika, ameondoka kwa hasira. Alipoondoka kwa hasira, naye Amos hakutaka kumfuatafuata, akamwacha akaondoka zake. Alipoondoka akafika tena nyumbani. Shadrack anasema wakati anataka kupika akashangaa kumuona mtu ambaye alimuota kwenye ndoto, yule yule Fatuma kama amekuja. Wewe umekujaje hapa? Mbona sijakuita? Fatuma akacheka sana, akamwambia, sikiliza Shadrack, wewe ni mwanaume ambaye nakupenda. Leo nataka nikwambie kwamba nisingekuwa nakupenda hivi sasa nisingekuwa nakufuatafuata, ila mimi nakupenda. Shadrack akasema, kweli unanipenda? Fatuma akajibu, ndio nakupenda. Shadrack akasema, nitaaminije kwamba unanipenda? Fatuma akasema, twende ndani, twende chumbani, kwa sababu wakati anamkaribisha alikuwa sebuleni. Akamfikisha chumbani. Shadrack akajikuta ameishiwa nguvu. Ile Fatuma anataka kumnyonga, sauti ikasikika, rafiki yangu Shadrack, rafiki yangu Shadrack, habari yako, habari yako, habari yako. Ile sauti ilipita kama mara tatu kwenye masikio ya Fatuma. Fatuma akajiuliza, nani huyu kaja? Kumbe alikuwa ni Amos. Amos alivyokuja, Fatuma akaenda kufungua mlango kwa hasira. Wewe ni nani unakuja kuharibu vitu vya watu? Watu tuna mipango yetu afu unakuja kutuharibia. Kwa nini unakuja hapa? Shadrack anasema, Amos akasema, uliye naye ndani yako ni mdogo, mimi wa kwangu ni mkubwa. Unasema mjinga gani? Sasa nyote nawaua kwa pamoja. Shadrack alivyosikia vile akajiuliza, anatua kwa pamoja? Ana maana gani kwamba anatua kwa pamoja? Shadrack anasema, pale pale mimi nikafumba macho kwa sababu niliona hali ambayo niliyoiona ilikuwa ni hali ya kutisha. Kwa sababu nilimwona Fatuma amebadilika, amekuwa kama kiumbe cha ajabu. Ghafla Amos naye akasimamisha mikono yake juu, akampiga Fatuma kwa kombora la kutisha sana. Fatuma akadondoka mara ghafla akayeyuka. Shadrack akashindwa wapi aende, ikabidi amkimbilie Amos. Alivyomkimbilia Amos, Amos akamwambia, kunikimbia mimi si salama, ila salama ni kufanya maamuzi. Shadrack akamuuliza, maamuzi gani? Niambie yote utakayoniambia nifanye, mimi nitafanya. Shadrack akaambiwa hivi, twende ninakokwenda siku zote. Shadrack akakubali. Amos akampeleka kanisani.
Alipompeleka kanisani, Shadrack akaombewa sala ya toba. Alipoombewa sala ya toba, akawa ameokoka. Alipookoka bado kumbe Fatuma akuwa ameacha, akawa amerudi tena ili angamize kabisa moja kwa moja. Kitendo amerudi tu akakuta Shadrack sio yule aliyekuwa amemzoea. Alipigwa moto, alipigwa moto mpaka Fatuma akawa amekufa pale pale, kiasi cha ya kwamba kurudi kuzimu ikawa ndo basi. Wale wa kuzimu walivyokuja wakakuta Fatuma fai, wakawa wamemwacha kama alivyo, wakarudi kuzimu wakaendelea na maisha yao, na Shadrack akaendelea na maisha yake, akawa amemshika Mungu, akawa amemshika Mungu asilimia zote. Ile tamaa ya wanawake ikawa imeisha, akawa amempenda Amos kama rafiki yake kuliko hata zaidi ya rafiki yake. Hatimaye Shadrack akawa amebadilisha jina, akawa ameacha kuitwa Shadrack, akaanza kuitwa Jovini. Jovini anasema, hakika mpaka hivi sasa nina mke, nina watoto, namfurahia Mungu. Wale wanaokaa katika uwepo wa Mungu hawamuoni Mungu, nawapa pole. Mungu ameniponya, nimeachana na tamaa ya wanawake, nimeachana na vitu vyote. Hivi sasa nampenda Mungu wangu. Hapo ndio mwisho. Tunaona jinsi gani ambapo Shadrack alipoishia. Kumbe Mungu anaweza. Wewe Mungu uliye naye, acha wamdharau, ila anaweza. Karibu sana katika simulizi mpya ambayo inaifuata wiki ijayo, simulizi inayoitwa Dunia Ipo Wapi. Karibu sana, usisahau kulike na kucomment na kushare na kusubscribe katika channel yangu ya Anko Father. Karibu sana.